Uweze kuinuliwa ni lazima uwe nini? Mwaminifu hata kwa mambo yaliyo madogo. Kwenye ile Luka 15 mstari wa 3 mpaka 10, Yesu anatoa mfano wa mtu aliyekuwa na kondoo 100 akapoteza mmoja, akawaacha wale 99 akaenda kumtafuta yule mmoja. Anatoa mfano wa mwanamke aliyepoteza shilingi. Yesu anasema akawasha taa na akachukua ufagio akafagia sana mpaka aipate ile shilingi iliyopotea. Kwa hiyo tunaona kwa nini huyu Sauli aliweza kuinuliwa, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Kitu kilichomfanya aweze kufikia ngazi ya kuwa mfalme, ya kupakwa mafuta, ni kwa sababu alikuwa mwaminifu hata kutafuta punda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alikuwa mwaminifu hata kutafuta punda, punda wa babake. Yaani ule uaminifu wa kutafuta punda ndio ulio Mungu aliuona, ndio akaona huyu ana sifa, anafaa kuwa mfalme. Sawa? Lakini asingekuwa mwaminifu kwa jambo lilo dogo, asingeweza kuwa mfalme. Mungu alimpima kwa mambo madogo sana. Na ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu anatupima, tunafeli mitihani kwa sababu ya kudharau yale mambo madogo. Yaani tunahangaika na mambo makubwa, tunaacha yale madogo. Wakati kipimo cha Mungu ni yale mambo madogo. Na unapokuwa mwaminifu kwa jambo lililo dogo, jambo la tatu ambalo linakufanya sasa uendelee kukiendea kiwango cha kingine cha mafanikio ni uwakili mwema kwa watu, vipawa au mali, kama ambavyo tumeona punda, au chochote tulicho nacho au tunachopata, kwa sababu ni mali ya Mungu. Tuko pamoja? Yaani wito wetu unatutaka tuwe mawakili wema kwa watu. Yesu akasema kwenye ile Yohana 17, Baba, hao wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, ila tu yule Yuda Iskarioti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtume Paulo anasema lichungeni lile kundi ambalo Mungu amewapa kuwa wachungaji kuliongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Petro pia akaulizwa na Yesu maswali matatu. Petro, anipenda? Anasema ndio nakupenda. Anaambiwa lisha, chunga kondoo zangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huo wito unatufanya tuwe mawakili wema kwa watu tunaowaongoza. Lakini pia kuwa mawakili wema kwa vipawa na huduma ambazo Mungu ametupatia. Lakini tuwe mawakili wema kwa mali au chochote tulicho nacho au tutakachopata au tunachopata. Tunatakiwa kuwa mawakili wema kwa sababu gani? Hivi vyote ni mali ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 mstari ule wa kwanza tunasoma hivi: nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa sababu ni mali ya kila kitu ni mali ya Bwana, ni mali ya Mungu, tunapaswa kuvithamini, kuvitunza na kuwa na uchungu au na mzigo navyo.
Kuwathamini watu, kuthamini vitu na kuvitunza na kuwa na uchungu na mzigo navyo. Ule mstari wa 4 kwenye somo letu, haleluya, tunasoma hivi: naye akapita kati ya nchi ya milima ya Efraim, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Unaona? Sasa Sauli mwana wa Kishi na mtumishi wake walikuwa ni mawakili wema na baba yao. Sababu baba yao aliweza kujua hawa punda ni wa thamani, kwa sababu mimi ni wakili, hawa punda ni wa Mungu, ni mali ya Mungu. Ndio akamwambia sasa, akampa maagizo mtoto wake Sauli, akamwambia tafuta mtumishi muondoke naye mkatafuta hao punda waliopotea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo unaona kwa sababu walikuwa ni mawakili wema, ndio maana huko sasa walikoendelea safari yao, Mungu akawafungulia mlango mwingine wa mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtu mwingine ambaye tunaona alikuwa ni mwakili mzuri au alikuwa na wito wenye uwakili mwema ni Mfalme Daudi. Kabla hajawa mfalme, unaona alikuwa yeye ni mchungaji pia, lakini alikuwa mwaminifu sana katika kuchunga lile kundi. Tunaona ule ushuhuda wake kwenye Samueli wa kwanza 17, 17, 18, anapomwambia Mfalme Sauli kwamba ana nia sasa, anatangaza nia ya kumkabili Goliath. Anasema asizimie moyo mtu yoyote, kwa sababu mimi nitakwenda kukabiliana na Goliath. Lakini Sauli anamwambia wewe ni kijana mdogo tu, huyu Goliath ni mtu wa vita wa siku nyingi, utaweza kushindana naye? Nina uzoefu. Kabla ya kuja hapa nilikuwa mwaminifu. Nilipokabidhiwa kundi na baba yangu kulichunga, simba na dubu walipokuja hawakuweza kunipokonya. Hawakuweza kunipokonya katika ule uwakili ambao nilikuwa nimepewa. Anasema na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmojawapo wa wale simba na dubu niliowaua. Atakuwa ni mmoja kati yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona Daudi naye aliinuliwa kwa sababu tu alikuwa ni mwakili. Unaona hicho kipengele ni muhimu sana. Alikuwa na uwakili mwema. Lakini kwenye Mathayo 25:15 mpaka 28 anataja wale ndugu watatu waliopewa talanta. Sawa? Waliokabidhiwa talanta. Nimesema hapa kwamba ni vizuri tuwe mawakili wema hata wa vipawa ambavyo Mungu ametupatia. Unakuwa mwaminifu kwa kipawa hicho hicho kidogo ambacho Mungu amekupatia. Maandiko yanasema wale waliopewa talanta wawili ndio walikuwa waaminifu, wakazalisha, wakathamini kile walichopewa. Lakini mmoja hakuwa mwaminifu, hakuwa mwakili mwema, akaenda kufukia kile alichopewa. Na yeye alifukia, alifikiri labda hakuna kudaiwa. Lakini siku ya siku bwana wake akarudi kuja kutaka hesabu kwao. Na unaona hawa wengine wakaongezewa. Yaani kumbe lengo la yule bwana haikuwa yeye kuchukua ile faida, bali ilikuwa ni kuwaachia wao wenyewe. Kwa hiyo waliozalishwa wakaambiwa mmefanya vizuri, wakapongezwa, wakaambiwa na hizo hela chukueni.
Huyu mwingine akasema, mimi nilikuwa najua wewe unataka kuvuna mahali usipopanda, unakusanya usipotawanya, nikafukia. Kaambiwa wewe ni mtumwa mbaya. Yule bwana akasema, mnyang'anyeni na hiyo talanta aliyoifukia, na kama haitoshi sasa mkamateni, mkamfunge, mkamtupe kwenye giza huko, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno, kwa sababu tu hakuwa mwakili mwema. Yohana 10:11, 13. Yesu anazungumzia habari ya mchungaji wa mshahara na mchungaji mwema. Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni kwamba mchungaji wa mshahara yeye sio mwakili, hana uwakili wema. Hana. Kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara. Yesu akasema na kwa sababu kondoo sio mali yake. Yaani hana uchungu. Hana uchungu wa kuona kwamba hivi ni mali ya Bwana. Kuna mwimbaji mmoja anaimba, oh, sisi ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Haleluya. Anasema kila kitu ni mali ya Bwana. Huyo aliimba hivyo kwa sababu aliona. Na unapogundua kwamba kila kitu ni mali ya Bwana, utakuwa na uwakili mwema. Utavitunza vile vitu, hutaviharibu. Sasa hivi ona uharibifu unapofanyika duniani. Vitendo vya ambavyo vimeingia vya ajabu, vitendo vya kikatili, vitendo vya ulawiti, vitendo vya ushoga. Ni kwa sababu wanashindwa kujua kwamba vile vitu wanavyoviharibu ni mali ya Bwana. Na maandiko yanasema yeyote atakayeliharibu, anasema ninyi ni hekalu, yaani ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na yeyote atakayeliharibu hekalu, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na yeyote atakayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu pia atamharibu. Kwa nini wanaharibu? Kwa sababu hawana uwakili mwema. Uwakili mwema ni pamoja na kutenda haki, kutenda mema kwa watu ambao wameumbwa na Mungu, kwa vitu ambavyo Mungu ameviweka hapa duniani kwa faida ya wanadamu. Ndio maana Mungu alimwagiza Adamu na Hawa kwamba ailime na kuitunza bustani ya Edeni ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Lakini baada ya uasi tunaona ndipo uharibifu ulipokuja duniani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Sauli na mtumishi wake na baba yake walikubaliana kutafuta kile walichopoteza.
Unafanya nini kutafuta kilichopotea? Unafanya nini kutengeneza kilichoharibika? Mungu atusaidie sana. Unapofanya vizuri unakuwa ni wakili, unakuwa ni wakili mwema. Unapofanya vibaya unakuwa ni yule wakili mbaya ambaye alipewa talanta lakini akashindwa kuzizalisha, na matokeo yake alinyang'anywa na kutupwa katika giza nene. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo la nne ni ule mwendelezo kwa kila jambo jema ulilolianza. Kukataa roho ya kutofikia malengo, bali kuendelea mbele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ule mstari wa 4 tunasoma hivi: naye akapita kati ya nchi ya milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Anasema hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona hawa walianza vizuri. Sawa? Walianza wakiwa na lengo la kutafuta punda. Na kote walikozunguka walikuwa na imani au tumaini la kupata wale punda. Ndio maana waliendelea kuzunguka. Lakini wamezunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hata chakula walichokuwa nacho kikaelekea kuisha. Sasa punda hawajaonekana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inapotokea hali hiyo ya kutafuta alafu upati, tuko pamoja? Yaani unatafuta kitu upati, umetafuta, umeweka bidii kutafuta, hujapata, ndipo inapokuja hali ya kukata tamaa. Anapokutana na Yesu anasema tumefanya kazi ya kuchosha lakini hatukupata chochote. Lakini Yesu anamwambia tweka kilindini ukazishushe nyavu ukavue samaki. Tunaona Petro baada ya kufanya juhudi zake zote akawa amesalimu nini? Amri. Na hapa tunaona Sauli na yeye amesalimu amri. Anasema Bwana, kama punda kuwatafuta tumeshawatafuta sana. Tusije tukazalisha tatizo jingine. Baba akafikiri na sisi tumepotea. Ni afadhali turudi. Ni afadhali turudi ili kuondoa mawazo ya baba, asije akaanza tena, badala ya kutafuta tu punda akaanza kututafuta na sisi. Unaona hapo, ukiangalia alichokuwa anakisema Sauli ni kama ile hoja au lile wazo lilikuwa na maana sana, lilikuwa la msingi. Kwa sababu alishafika mahali pa kuona sasa kama punda wapotee, lakini maisha yetu yawe salama. Kuna wakati hata kama umepata ajali mbaya, wewe ukatoka salama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Wewe ukatoka salama hata kama gari lako limeharibika kabisa, right off, halifai tena, lakini wewe ukatoka salama, unasema bora gari lilivyoharibika, lakini mimi niko salama. Kwa hiyo unaona hata huyu Sauli lile wazo lake lilikuwa, alitumia hekima sana. Anasema hapa tutazalisha tatizo jingine. Mungu atusaidie. Haleluya. Hapa tutatengeneza tatizo jingine. Ni afadhali turudi. Ni afadhali turudi. Na maana ya kurudi sasa ni kwamba tayari lile jambo sasa linakosa mwendelezo. Yaani hiyo safari imeishia hapo hapo. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa kwenye Wafilipi 1:6 anasema aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha. Hawa walitoka kule wakiwa na imani, wakiwa na tumaini kwamba Mungu katika safari yao atawafanikisha. Lakini baada ya kutokufanikiwa, baada ya matarajio yao kutofikiwa, tunaona sasa wanakutana na mawazo mawili. Kuna wazo la kurudi nyuma, na wana sababu kama nilivyosema, sababu ya kurudi nyuma. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Watu wengi wamekosa mwendelezo wa mambo ambayo walianza na wakamwona Mungu akiyafanya, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Walianza safari kutoka Misri kwenda Kanaani, na Mungu alijidhihirisha katika hiyo safari. Walipofika bahari ya Shamu wakamlilia Musa na Mungu kwamba inakuwaje? Mungu akaigawanya bahari ya Shamu vipande viwili, wakapata njia ya kupita. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye ile Kutoka 14:15 wakamlilia Musa, Mungu akamwambia Musa, nyosha, usinililie mimi, nyosha fimbo yako mvuke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona Mungu kila wakati alikuwa na mwendelezo. Hakutaka warudi nyuma, bali alitaka waendelee mbele. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa nani? Kwa Sauli pamoja na mtumishi wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Japo alikuwa na wazo zuri. Unajua hayo mawazo mazuri, kuna mawazo mazuri. Unajua kuna ufunuo wa aina tatu. Tuko pamoja? Haleluya. Kuna ufunuo unaotoka kwa Mungu, lakini kuna ufunuo unaotoka kwa shetani, lakini kuna ufunuo unaotoka kwa roho ya mwanadamu. Kwa hiyo hiki ambacho Sauli anakisema au ili wazo lilikuwa tu limetoka kwenye akili zake. Na kwenye Mithali anasema umtumaini Bwana wala usitegemee nini? Akili zako mwenyewe. Katika mapito yako mkiri yeye na yeye atayanyosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa Mungu yeye alikuwa anataka kuwe na mwendelezo. Yaani hiyo safari isiishie hapo, kwa sababu Mungu alikuwa anajua anakowatoa na anakowapeleka, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Mungu alikuwa anawatoa Misri kwenda Kanaani, haikuwa kuishia njiani. Kwa hiyo na hata huyu Sauli mwana wa Kishi, ile safari ambayo ilianza ilikuwa imesababishwa na Mungu mwenyewe. Kule kupotelewa na punda ilikuwa ni sababu tu.
Na hapo ndio utaona hakuna kitu kinachoweza kutokea kwa mtu wa Mungu kisichokuwa na sababu. Yaani Mungu aliruhusu wale punda wapotee, na kupotea kwao ilikuwa ni kwa muda tu. Kwa sababu ukiendelea na hii habari unaona wale punda baadaye walipatikana. Walipatikana wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili kuwa na mwendelezo, jambo jingine la tano ambalo ndio tutaishia nalo kwa leo ni uamuzi wa kung'ang'ania au kutokukubali kukata au kukatishwa tamaa na jambo lolote hadi kufikia malengo. Sasa hivi wanasema hadi kieleweke. Sawa? Haleluya. Ule mstari wa 5 tunasoma hivi, wa 6 anasema, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tumeona kuna mawazo mawili. Kuna wazo la Sauli, lakini hapa tunapata wazo la nani? La mtumishi wake. Sawa? Sauli anasema turudi, tusije tukazalisha tatizo jingine. Lakini yule mtumishi wake anapata wazo. Anasema kwa jinsi ambavyo tumetafuta, inawezekana tulikuwa tunatafuta tu sisi, lakini Mungu hajahusika katika kutafuta kwetu. Tumekuwa tukitafuta punda kwa jitihada zetu tu, lakini hatujamshirikisha Mungu. Na kwa sababu hatujamshirikisha Mungu, hebu tumshirikishe Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua mahali hawa punda walipo. Mungu ndiye anayejua hata baba kule anawaza nini. Kwa hiyo tumshirikishe huyu Mungu. Sisi hapa tulipo hatujui punda walipo, lakini hatujui hali ya baba hizi siku tatu anawaza nini. Ameanza kutuwaza sisi, amekuwa na msongo wa mawazo kuhusu sisi. Lakini hayo yote tumshirikishe Mungu. Maandiko yanasema huku mkimtwika nini? Yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Huyu mtumishi sasa anamwambia hili jambo tulipeleke kwa Mungu. Ehe, kulipeleka kwa Mungu itakuwaje? Anasema hapa mjini kuna nabii anayemwakilisha Mungu. Ni vema kabla hatujaamua kurudi, kabla hatujafanya jambo lolote, twende kwa huyu nani? Nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na inaonekana huyu mtumishi alikuwa anamuelewa vizuri huyu nabii. Anasema katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Kwa maneno mengine, yani huyu mtumishi hajakubali kwamba ile safari iishie hapo. Anataka kujua kwamba wakiendelea kutafuta safari yao itakuwaje, watapata hao punda waliowapoteza. Sasa hao wanaenda kwa nabii kutafuta mapenzi ya Mungu, kujua mapenzi ya Mungu. Kama Daudi kule Siklagi akasema nileteni naivera, akatafuta mapenzi ya Mungu. Je, niwafuatie hawa watu au nitawapata au siwapati? Mungu akamwambia wafuatie, utawapata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona uamuzi wa kung'ang'ania, kutokukubali kukata au kukatishwa tamaa na jambo lolote hadi kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mstari huu wa 6 ambao tumesoma, lakini kuna Mathayo 15 mstari ule wa 21 mpaka 28, lakini tutasoma ule mstari wa 26 na 28 tu. Mathayo sura ile ya 20, sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28. Utasoma nyumbani, lakini tutasoma ule mstari wa 26 mpaka 28. Anasema hivi: Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunapata habari za yule mwanamke Mkananayo. Tunaona na yeye akung'ang'ania. Yeye alipomwendea Yesu, lengo lake ilikuwa yule ambaye alikuwa amepeleka maombi yake kwa Yesu ili aponywe, ilikuwa ni kwamba aponywe. Sawa? Haleluya. Unaweza kuanzia kule mwanzo utaelewa vizuri zaidi. Lakini tunaona Yesu akamwambia kwamba haifai kuwapa chakula cha watoto mbwa. Lakini akajibu akasema hata mbwa huwa wanakula makombo yanayodondoka mezani pa bwana zao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ule uamuzi wa kung'ang'ania ndio uliomfungulia mlango wa yule kutendewa ile haja ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema jaribu alikuwapata ninyi ila lililo kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na lile jaribu Mungu huwa anafanya njia mahali pasipo na njia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Isaya 43 mstari ule wa 16 na ule wa 9. Isaya 43 mstari ule wa 9 na ule wa 16. Anasema, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, na wasikie wakaseme ni kweli. Mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu.
Atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo unaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akafungua mlango wa jaribu na akafanya matendo makuu baada tu ya kung'ang'ania. Haleluya. Baada ya kuwa na uamuzi wa kung'ang'ania. Kwenye Ufunuo ile 12:11 pia anasema, Ufunuo 12:11 tunasoma hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno la ushuhuda wao, wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda ni pale unapoamua kung'ang'ania. Sawa? Yaani kweli ulikuwa umeanza safari ya kukiendea kiwango kingine cha mafanikio, lakini ukafika njiani ukakutana na nini? Na vipingamizi au vikwazo. Kama ambavyo tunaona Sauli mwana wa Kishi na mtumishi wake walikutana na hivyo vikwazo njiani. Sawa? Kwa hiyo hapo Mungu alichokuwa anataka kwao au alichokuwa anakiangalia kwao ni ushuhuda wao. Kama ambavyo mtumishi wake akawa amemwambia na wakakubaliana. Sawa? Haleluya. Wakakubaliana kwamba wao sio, yani wao hawana maamuzi ya mwisho. Mwenye maamuzi ya mwisho ni Mungu mwenyewe. Na wakamng'ang'ania Mungu. Na kwa sababu walimng'ang'ania Mungu, tunaona Mungu akafungua mlango wa jaribu lao. Walipoenda, ukiendelea kusoma pale mbele, unaona walipoenda, tutaendelea kuona huko mbele kama Mungu akitupa neema. Lakini unaona walipoenda kwa nabii waliweza kupata majibu yao, wakapata na ziada. Wakapata jibu lao kwamba punda tayari wameshaonekana. Wakaambiwa, nabii akawaambia, punda mnaohangaika nao tayari wameshapatikana. Kwa hiyo safari yenu inaishia hapa. Lakini hii safari ilikuwa na sababu. Hakuna kitu kinachotokea bila Mungu kujua. Ndio akamchukua sasa Sauli akamweleza kwamba Mungu amemfunulia na amemchagua kwamba yeye ndiye atakuwa nani? Mfalme. Na tayari alisha, kwa sababu Mungu alishamwonyesha Nabii Samuel, tayari alishaandaa hata chakula na tafrija, alishaandaa hafla maalum ya kumshawishi, ya kumweleza Sauli kwamba amechaguliwa na Mungu na awe tayari kupokea huo wito. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu amekuchagua wewe, lakini Mungu amenichagua mimi pia. Haleluya. Na kwa sababu ametuchagua, hata yale tunayopitia, hakuna jambo ambalo tunaweza tukapitia ambalo Mungu anaweza akaruhusu bila kuwa na makusudi yake. Na ndio maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Yale tunayoyapitia tunapoendea kiwango kingine yasitukatishe tamaa. Ni lazima tuyapitie. Huwezi kufika kiwango kingine bila kwanza kupitia hayo ambayo tunayapitia. Watu wote ambao waliweza kufika kwenye kiwango kingine waliyapitia hayo walioyapitia. Kina Yusufu aliyapitia hayo walioyapitia. Kwa hiyo ni sharti, hamna namna, ni lazima tuyapitie. Lakini kinachohitajika ni sisi kuendelea kuwa waaminifu, ni sisi kuendelea kung'ang'ania.
Ni sisi kuendelea kuwa mawakili wema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni sisi tuendelee kutafuta maelekezo kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaweza kusimama. Baraka ya hali ya juu, heshima ya hali ya juu, twakupa ewe Bwana. Waimbaji hapo tusaidiane. Bwana nakutolea heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili. Faraja ya moyo wangu, Bwana nakutolea heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili.
Jambo hata pale tunapokuwa chini, na kwa sababu ni Mungu anayefanya jambo, ni wakati wa kujiachilia sasa, ni wakati wa kujiachilia kwake, yeye anayetujua, yeye ambaye sisi tu kazi ya mikono yake, anatujua vema, anajua maisha yetu na anatuwazia mema. Anahitaji kutuinua, amekusudia kutuinua, amekusudia kuinua maisha yetu kutoka kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine. Tumemjia yeye, na kwa sababu hiyo hatutarudi vile tulivyokuwa. Tumeona Sauli na mtumishi wake walipomwendea nabii Samueli, hawakurudi vile walivyokuwa. Katika uwepo wake kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia. Kuna mambo mapya ambayo Mungu ametuandalia. Kuna mambo ya kushangaza ambayo Mungu ametuandalia kupitia ujumbe huu. Watu waweze kuona badiliko katika maisha yetu. Watu waweze kutushangaa kama walivyomshangaa Sauli mwana wa Kishi. Wakasema huyu naye ni miongoni mwa wana wa manabii. Wakastaajabu, wakashangazwa. Maisha yako na maisha yangu, Mungu ametuokoa, Mungu ametuita ili watu wengine wanapoona maisha yetu waweze kushangazwa na kazi ya Mungu anayoifanya katika maisha yetu, waweze kushangazwa na mabadiliko yanayotokea tunapokuwa kwa Mungu, waone faida ya sisi kuwa kwa Mungu, waone faida ya sisi kumwendea Mungu, iwe dhahiri kama ilivyokuwa kwa Sauli. Ni wewe tu kuamini neno hili ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yako. Mwambie sasa, mwambie, mwambie sasa. Daudi baada ya kugundua kwamba kiwango chake kimeporomoka, kwenye ile Zaburi ya 51 aliungama na kukiri uovu wake, na Mungu akamsamehe, akamrehemu, akamsafisha. Ni wakati wako sasa wa kumwambia Mungu. Mwambie Mungu, mwambie haja ya moyo wako, mwambie, mwambie, mwambie kushindwa kwako. Mwambie hata pale ulipobomoa, Mungu anaweza kupajenga upya. Mwambie pale palipoharibika, yeye anaweza kufanya upya. Mwambie sasa, twende mbele za Mungu. Mwambie, mwambie. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu aliyekuumba. Mungu aliyekuumba, mwambie. Oh, siliba bakuria la bosika. Indi liba la bosiki liba bakuria la bosia. Wewe Mungu unastahili. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe uchunguzaye mioyo, unajua moyo wa kila mmoja wetu. Tusaidie Bwana. Saidie kutengeneza mahali palipobomoka, mahali palipoharibika. Bwana majeshi, tusaidie.
Tusirudi vile tulivyokuwa, kwa sababu tumekuja kwako kama Sauli na mtumishi wake walipomwendea nabii Samueli, hawakurudi vile walivyokuwa. Fanya jambo katika maisha yetu. Fanya kwa mama yule, fanya kwa baba yule, fanya kwa kijana yule, fanya kwa mzee yule, fanya kwa kila mmoja wetu. Wewe Mungu unajua mapito tunayoyapitia. Wewe Mungu unajua tulichokipoteza. Tusaidie katika kutafuta kwetu. Tusaidie Jehova. Tusaidie. Tusaidie kuweza kurejesha yale yote tuliyoyapoteza. Sababu wewe Mungu una uwezo wa kuturejeshea. Lakini ni pale ambapo viwango vyetu vitakuwa vimepanda, viwango vyetu vitakuwa vimeinuliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu sasa kwa jinsi ambavyo anashughulika na maisha yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ujumbe huu mzuri ambao umelenga kuinua maisha yako, ambao umelenga kubadilisha maisha yako. Mshukuru Mungu, mwambie ninakushukuru kwa sababu umeniona. Umeona maisha yangu, umeona kushindwa kwangu, na utafanya mambo ya kushangaza katika maisha yangu. Na umefanya mambo ya kushangaza katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo la tofauti ambalo limetokea. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Mungu amefanya sehemu yake. Mungu amefanya sehemu yake. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru tu Mungu, mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu na ya kushangaza. Na Mungu ataendelea kutushangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tawatamkia maneno haya ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki. Haleluya.